Lile jeneza lilivyo, hata likiwekwa pembeni ya msikiti huwa linazungumza lile. Lile huwa linasema, unzur ilayya biaqlika anal muhayyau linaklika kam sara mithli bimithlika ana sarirul manaya. Niangalie vizuri wewe kwa akili yako, maana jeneza aghalabu huwa lawekwa nyuma ya makulateni. Ni kitu kimoja hakina maana kabisa, yani kitakumbuka sio ukafa mtu. Kwanza lina kawaida ya kuchukiza. Sasa lile huwa lasema lile vile ukipita la kwambia, niangalie vizuri wewe kwa akili zako zote. Mimi nimetayarishwa hapa kwa ajili ya kukuhamisha wewe. Yani mimi niko hapa na ngoja kukuhamisha wewe tu, ndio kazi nilokalia hapa. Hebu fikiri vizuri, ni watu wangapi aina yako wamepelekwa kwa mfano wangu mimi? Ima ni jeneza mimi au ni jeneza wenzangu, lakini fikiria ni wangapi ambao mfano wako wamesafirishwa na mfano wangu mie. Basi kwa taarifa yako, ana almuhayyau linaklika, mimi nimetayarishwa kwa ajili ya kukuhamisha wewe tu, ndio kazi yangu hiyo. Allahu akbar. Kwa jeneza huwa linazungumza, lakini sauti ile wataisikia wale ambao si mukallafuni, kina jogoo kina nini, lakini sisi na wenzetu majini hatusikii. Kwa hali kadhalika ule mwanadamu wakati anateremshwa pale kaburini anaulizwa, e mwanadamu, yabna adama, madha hamalta min alghina lihadha alfaqr, kule kwenye utajiri duniani umechukua nini uje utumie hapa? Kwa sababu habari ya kwamba hapa hapana vyakula, hapana viti, hapana vitu vya joto, hapana vitu vya baridi. Na wewe kule duniani ulikuwa na matayarisho yako. Wakati wa baridi umejiandaa, nitajizuia na baridi kwa vitu hivi. Wakati wa joto umejiandaa, nitajizuia na joto kwa vitu hivi. Sasa hapa umeandaa nini hapa wewe? Madha hamalta min alghina lihadha alfaqr, madha hamalta min an-nuri lihadhihi dhulma, umechukua nini kule kwenye mwangaza uje utumie hapa gizani? Hapa pana giza hapa, umechukua nini cha kuja kutumia hapa gizani? Ya ibna adama, madha hamalta min alghina lihadha alfaqr, madha hamalta min annas lihadhihi alwahsha, umechukua nini kule kwenye watu wengi kije kikusaidie hapa penye upweke? Hapa kaburini pana upweke, hapa huna mwenzako tena, hapa huna mke, huna mume, huna jirani, huna ndugu, huna rafiki, ni mpweke. Umechukua nini basi kuja kuondosha huo upweke hapa? Mwanadamu yule akiwa matendo yake mema anayo yatamsaidia. Akiwa mwanadamu yule hana matendo mema, mwanadamu yule atakuwa ameathirika na hawezi kujirekebisha tena.
يا من يرى ويرى مكان الوطء من أقدامها في سيرها وحثيثها المستعجل، ويرى ويسمع حس ما.